Katibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaanza na kitabu cha pili, matumizi ya kawaida. Fungu 69, Wizara ya Maliasili na Utalii, kwenye vishikwambi ni ukurasa wa 584. Kifungu 1001, shilingi bilioni 6 milioni 495 laki 6 elfu 66 na 550.
Waheshimiwa wabunge, kifungu hiki kina mshahara wa waziri na kuna majina mengi sana ya waheshimiwa wabunge hapa ambao wanaomba ufafanuzi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri. Sijui tutaweza kuyafikia mangapi, lakini majina yako mengi. Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Namshukuru Mheshimiwa Waziri kwa majibu aliyotoa, lakini bado ameongelea EWP kwa ujumla wake na hatua ambazo wanategemea kuzichukua. Lakini focus kubwa wakati nachangia na bado nina concern kubwa, nilikuwa nimeomba kuwe na mkakati mahususi wa haraka wa kwenda kwenye maeneo haya ambayo wakulima wadogo wadogo wa miti wanafanya biashara na kampuni za nje za Kichina ambazo kwa kweli zinaendelea kuwatia umaskini. Na hiyo inatokana na kwamba biashara hii haiko regulated hata kidogo, imeachiwa kuwa kama soko huria na holela. Kwa hiyo nilimwomba sana waziri, kwa sababu bado yeye ana mandate ya wizara hii kwenye mambo ya misitu. Na concern nyingine kubwa, Mheshimiwa Spika, ilikuwa ni kwamba pamoja kwa yanayotokea tunaendelea kudeplete miti, tunaendelea ku cause environmental degradation, tunaendelea kuonyesha kwamba hatuna upandaji wa miti ambao ni sustainable, kwa sababu Mchina au wawekezaji interest yao wamekaa wanangojea miti iletwe, ichakatwe, iondoke, iletwe, ichakatwe, iondoke. Kwa nilitegemea angetoa majibu mazuri zaidi ya kuonyesha mkakati ambao wanaweza wakaufanya katika muda mfupi wa kuunda timu ndogo, kutuma kwenda kufanya analysis ya jambo hili kabla hawaja renew vibali vya EWP kwa hawa wawekezaji wa Kichina. Mheshimiwa Spika, kama sitapata majibu ya kuridhisha, bado nitapenda kuomba bunge lako linisupport katika hili.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, napokea hoja ya Mheshimiwa Mwanyika. Kama nilivyoeleza kupitia ile EWP, mpango kazi wa EWP tutaendelea kutekeleza, lakini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwenye hili tutashirikiana na halmashauri husika katika eneo lake kusimamia na kuhamasisha matumizi endelevu ya malighafi ya magogo, lakini vile vile kuhamasisha upandaji wa miti ili kuweza kulinda mazingira. Lakini vile vile tutahakikisha kuona ni kwa namna gani tunaendelea kulinda maslahi ya wakulima wetu na haswa binafsi, lakini pia tutahakikisha usalama na maslahi bora kwa wafanyakazi wanaofanya katika viwanda hivyo wanavyovieleza. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge swala hili tutalifanyia kazi na tutashirikiana na tutampatia pia taarifa namna tutakavyolitekeleza. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa ameketi kuashiria ameelewa. Mheshimiwa Ali Mohamed Kasinge.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Tanzania tunayo sera ya malikale ya mwaka 2008 ambayo inatambua mabaki ya wanadamu na hata wanyama kama vile dinosaur ni sehemu ya urithi wa nchi yetu. Lakini kwa kiwango kikubwa baadhi ya malikale hizi ziko nje ya nchi ikiwemo Ujerumani, na kwa maana hiyo Watanzania hatujaona kama tunanufaika na malikale hizi. Nini mpango wa serikali wa kuhakikisha kwamba malikale hizi ikiwa ni pamoja na mjusi dinosaur wa Ujerumani anarudishwa Tanzania? Naomba ufafanuzi Mheshimiwa Mwenyekiti, na nisipopata maelezo ya kuridhisha serikali nitaomba nitoe hoja.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na nimshukuru Mheshimiwa Kasinge na hasa pia wabunge wote ambao wamekuwa wakifuatilia swala hili la urejeshaji wa malikale, na hata katika mchango wa Ijumaa wabunge wengi pia waliligusia swala hili. Mheshimiwa Spika, nipende kumhakikishia Mheshimiwa Kasinge na wabunge wengine kwamba kama serikali, kama mtakumbuka, Rais wa Ujerumani alifanya ziara ya kiserikali Tanzania na aliweza kufanya pia mazungumzo na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia Rais wa Ujerumani alipata nafasi ya kwenda kutembelea mkoa wa Ruvuma kupitia eneo lile la Majimaji, makumbusho yetu ya Majimaji, lakini pia alienda kuangalia yale makaburi ya waliofariki wakati ule. Lakini kupitia mazungumzo aliyofanya na Mheshimiwa Rais, ilikubalika sasa tuanze mchakato wa kuweza kurejesha malikale hizi. Nipende kumhakikishia Mheshimiwa wabunge na waheshimiwa wabunge wengine, tumeshaanza taratibu kupitia wizara yetu ya mambo ya nje, kupitia taratibu za kidiplomasia tunaendelea kulifuatilia swala hili, na niwaombe waheshimiwa wabunge tuendelee kuwa wavumilivu au kuwa watulivu wakati serikali ikilifanyia kazi hili, na tumeunda kamati mbalimbali za kitaifa ikiwemo kamati ya wataalam, ipo pia kamati ya makatibu wakuu na mawaziri, lakini pia tunayo kamati ya taifa ya majadiliano ambayo sasa itaweza kwenda kujadiliana na wenzetu wa Ujerumani ili kuhakikisha kwamba tunapata kila kile ambacho kiliweza kuchukuliwa kupitia miili, lakini vile vile dinosaria wetu pamoja na malikale zingine mbalimbali ambazo zilichukuliwa wakati ule. Lakini pamoja na kamati hizo kuundwa, tunaendelea pia kupitia wataalamu kufanya tafiti zaidi ili kuweza kujua ni malikale kiasi gani sasa na mikusanyo iko nje ya nchi. Unaweza ukafikiri unafuatilia michache, kumbe iko mingi zaidi katika vyuo mbalimbali vya elimu, katika makumbusho huko za Ujerumani, lakini na taasisi zingine. Lakini sambamba na hili pia tunafuatilia katika nchi zingine, lakini tunaanza kwanza na Ujerumani. Mheshimiwa Spika, sambamba na hili pia tunatafuta uzoefu. Tunaangalia uzoefu wa wenzetu wa New Zealand walifanyaje, uzoefu wa wenzetu wa Namibia walifanyaje, ili sisi tutakapofanya majadiliano basi mchakato wetu uweze kuwa ni bora zaidi na tuweze kupata kile ambacho Tanzania inakikusudia. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mariam Nassoro Kisangi.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, katika nchi yetu tumekuwa kuna aina mbalimbali za utalii, lakini katika masikio ya Tanzania tunasikia mara nyingi ni utalii wa mbuga za wanyama, fukwe na malikale. Lakini aina nyingine za utalii hatujazisikia vizuri zikiendeshwa katika nchi yetu. Nilikuwa nataka kupata ufafanuzi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri. Je, serikali yetu imejipanga vipi sasa katika kuhakikisha wanaanzisha aina mbalimbali za utalii katika nchi yetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kwa hali ilivyo sasa aina za utalii unaofanyika nchini uko very narrow. Serikali imeliona hili na ndani ya serikali sasa tumejipanga kupanua wigo wa aina ya utalii ambao tunaweza kufanya kwenye nchi yetu ili uweze kunufaisha uchumi wa nchi yetu. Tunaanza kufanya tafiti kwenye maeneo ya misitu, tuone ni jinsi gani misitu inaweza kutumika kufanya mambo ya utalii. Tunaanza kuangalia kwenye maeneo haya ya fukwe, kuboresha zaidi, kuona visiwa vyetu tunaweza kuvitumia namna gani. Tunaanza kuangalia maeneo ya tamaduni zetu, ni jinsi gani tunaweza kutumia tamaduni ili ziweze kutumika kwa utalii, lakini vile vile utalii wa matamasha mbalimbali, hata utalii wa matamasha kwenye ya vyakula kwenye miji yetu. Haya ni maeneo ambayo tunataka kujikita ili tuweze kuona ni jinsi gani tunaweza kutumia rasilimali hizo. Kwa mfano kwa Dodoma, wote tunafahamu kwamba Dodoma ndio eneo ambalo unaweza kulima zabibu mara mbili kwa mwaka. Tunataka kuitumia fursa hii kujielekeza ili kuona ni jinsi gani tunaweza kuitumia fursa hiyo ili tuweze kuongeza fursa za utalii. Juzi hapa tukiwa ndani ya Bunge tumefanya utafiti wa jinsi ambavyo tunaweza kuanzisha tamasha la ulaji wa nyama pori katika nchi yetu. Mwitikio tulioupata ni mkubwa sana. Kwa hiyo ndani ya serikali tutatumia mbinu mbalimbali ili kuibua aina nyingi za utalii ili sekta hii iweze kuimarika.
Mheshimiwa Tabasamu Hamis Mwagao.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Ni kwamba nimemsikia hapa Mheshimiwa Waziri akizungumzia swala la kuajiri wafanyakazi wa TAWA kwa ajili ya kukabiliana na wanyama wakali wanaoingia katika maeneo ya wananchi. Sisi kule kanda ya Ziwa, hususan katika wilaya Sengerema, jimbo la Buchosa na Sengerema, Mheshimiwa Spika, tumekuwa tuna tatizo kubwa la mamba. Sasa nimesikia hapa hata mwenzetu mmoja alikuwa anachangia mamba kuuawa. Sisi Sengerema tuna shida, wao wawindaji wanaopewa vibali basi waje wavune Sengerema hawa mamba waliopo. Lakini pia nataka ufafanuzi kwa waziri, kama hatakubali kuleta kituo cha walinzi wa wanyamapori katika wilaya Sengerema, mimi nitakamata shilingi, kwa sababu Mheshimiwa Spika, walinzi wako Bunda.
Mheshimiwa Tabasamu, Mheshimiwa Tabasamu, hapa ni kwenye mshahara wa waziri.
Naam. Ndio.
Ufafanuzi ni kuhusu jambo mahususi la kisera.
Ndio.
Sasa kujenga kituo kwenye jimbo la Sengerema linakuwa haliko hapa.
Sio jimbo. Hapana, ni kwamba watumishi wale sisi kwa sababu wako nchi nzima.
Umechanganya mambo mengi hapo.
Basi
Unasema kituo kisipojengwa, wale wanaoajiriwa watu waje wavune.
hapana.
Sasa hapo unataka ufafanuzi kwenye hoja ipi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri?
Na mheshimiwa ni kwamba wamesema kuna Rukwa, watapelekwa Rukwa katika hayo maeneo ya kupunguza hawa wanyama wakali. Lakini kuna hayo maeneo kama Rukwa na sisi kanda ya Ziwa tuliomba kituo kama hicho. Kwa hiyo hicho kituo walituahidi kitajengwa Sengerema ili wavune mamba tulionao. Tuna mamba wengi Mheshimiwa Spika.
Sasa hilo unataka kujibiwa kama swali mheshimiwa au ufafanuzi? Ukisha
Wafanyakazi wa TAWA Mheshimiwa.
Haya, naona kuna mahali hatujaelewana, lakini Mheshimiwa Waziri amechukua hoja yako, kwa hiyo ataifanyia kazi. Mheshimiwa Festo Richard Sanga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza ni mpongeze waziri kwa majibu ya hoja ya kamati alizokuwa anazijibu. Lakini na jambo moja Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwenye swala la zile fedha bilioni 19 ambazo kama kamati tulipendekeza kuwepo na mabadiliko ya matumizi, kwa maana fedha ziende kwenye maendeleo na fedha zingine kiasi ziende kwenye OC. Na katika majibu ya Mheshimiwa Waziri amesema ameshaleta addendum kwa Mheshimiwa Spika. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa kuwa sisi ndio bunge na sisi kama kamati tulileta mapendekezo mbele ya bunge na hawa ndio waheshimiwa wa bunge, nilikuwa ninaomba ufafanuzi wa Mheshimiwa Waziri ni mabadiliko yapi yaliyofanyika ili wabunge wote tufahamu, na kama tutakuwa hatujapata mabadiliko hayo ninakusudia kushika shilingi.
Waheshimiwa Wabunge, nimepata mabadiliko ya kwenye jedwali, ndio Kiswahili, maana kuchanganya changanya mambo hapa. Haya. Mabadiliko ya matumizi ya zile fedha ambayo yameletwa na Mheshimiwa Waziri. Wakati huo huo nimepokea pia mapendekezo ya mabadiliko kutoka kwa Mheshimiwa Timotheo Mnzava. Na haya mabadiliko yako tofauti kabisa, yaani ya Mheshimiwa Mnzava na ya Mheshimiwa Waziri yako tofauti. Ya Mheshimiwa Mnzava yanazungumzia ile milioni 19 yote, ya Mheshimiwa Waziri yanazungumzia bilioni 5. Hivi nimesema bilioni 19 au nimesema milioni? Nimesema bilioni? Bilioni 19. Wakati ya Mheshimiwa Waziri anazungumzia bilioni 5. Kwa sababu hiyo, haya mabadiliko aliyoyaleta waziri na mabadiliko ambayo yameletwa na Mheshimiwa Timotheo Mnzava yote yataelekea kamati ya budget, ili kipindi hiki cha mashauriano tuone yani tufike mahali ambapo upande wa serikali utaleta ya kwao na upande wa mwenyekiti sasa wa kamati, kwa sababu na yeye atakuwa mjumbe wa kamati ya bajeti wakati huo, tutaweza sasa kushauriana vizuri. Lakini kwa sasa bilioni 10, yani yale mabadiliko yalikuwa yanapendekezwa kwenye bilioni 19 ya kutoka serikalini Na ya kutoka kwa Mheshimiwa Mzava yote yanaelekea kamati ya bajeti. Kwa hiyo hata hayo aliyosema Mheshimiwa Waziri hapa mezani aliyoyaleta yote nimeyapokea na nayapeleka kamati ya bajeti. Kwa hivyo hapa hatutayajadili leo hayo mabadiliko.
Haya ni mengine, lakini mheshimiwa, haya ni mengine, ila walokuwa wameleta ni zaidi ya haya.
Haya, Mheshimiwa Sanga asubiri kidogo, maana hapa naambiwa kuna addendum juu ya addendum. Ngoja niletewe zote hapa mbele. Mheshimiwa Waziri, sasa hapo tutachanganyana mambo. Mheshimiwa Jenista, utulie kidogo. Mheshimiwa Waziri, kuna mabadiliko ambayo ulileta tarehe 31 Mei 2024.
Mheshimiwa Spika, mapendekezo ya mabadiliko hayo yalikuwa ni kabla taarifa ya kamati haijawasilishwa bungeni, na tulikuwa tumewasilisha Wizara ya Fedha ili waweze kuturidhia mapendekezo ya mabadiliko. Lakini baada ya mapendekezo ya kamati walivyochangia taarifa yao hapa, kwa hiyo ile ilikuwa withdrawn na Wizara ya Fedha, lakini addendum pekee ambayo tunayo kwa sasa ni ile ambayo Mheshimiwa Spika leo utakuwa umewasilishwa ndani ya siku mbili hizi na ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Kwa hiyo mabadiliko haya ya tarehe 31 Mei tunayaondoa. Mmeomba yaondolewe. Haya tunayaondoa. Kwa hiyo tumebaki na yale ambayo naelekeza sasa yaelekee kamati ya budget, sio? Haya, kwa utaratibu sasa kwa utaratibu wa kanuni zetu, kwa sababu hilo la kuelekeza kamati ya bajeti nitalisema wakati bunge limerejea, lakini katika ngazi hii kwa sababu ndio tunataka kupitisha mafungu haya yatapita pamoja, maana inabidi nielezee vizuri. Mafungu haya yatapita pamoja na bilioni 19 ili isiwe imepungua kwenye fedha za jumla ambazo wizara bunge linapitisha. Matumizi ya bilioni 19 ndio yanapelekwa kwenye kamati ya budget kwa ajili ya mgawanyo. Nadhani tumeelewana vizuri. Sasa kwenye kuielekeza kamati ya budget kulitazama hilo nitazungumza nikiwa pale juu. Mheshimiwa Sanga.
Mheshimiwa Spika, kwa maelekezo uliyotoa nikubali kwamba tutasubiri maelekezo yako mengine. Asante.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati nachangia mchana nilihoji juu ya mamba wetu mrefu mwenye zaidi ya sentimita 493.8 ambaye ni mamba wa kwanza kwa urefu duniani, na nikaeleza bayana kwamba aliwindwa na huyo mwindaji Joshi katika Lake Rukwa kitalu, katika kitalu cha Lake Rukwa Jiara, na nikasema kabisa kwamba huyu mamba huyu, na mimi bado naamini kwamba taasisi yetu ya TAWA, taasisi ya TAWIRI, na kwa sababu hawa mamba wako kwenye grupu lile la wale wanyama wanaoangaliwa kwa jicho la pekee kwa maana wako CITES. Kwa hiyo ina maana kwamba TAWIRI muda wote wanafanya utafiti juu yao. Kwa hiyo ina maana kwamba taasisi zetu za serikali zote zilijua kwamba Tanzania ina mamba mrefu kuliko mamba wote duniani. Sasa ndio kukawa na changamoto hiyo kwamba kwa nini kama tuna mamba mrefu kuliko mamba wote duniani, ambacho ni kivutio kikubwa cha utalii katika nchi yetu, kwa nini aende kuwindwa katika uwindaji wa kawaida badala ya kutengenezwa kiwe kivutio cha utalii hapa nchini kwetu, ili tuweze kupata fedha za kigeni, tuweze kupata fedha.
Mheshimiwa Mpina, nisaidie jambo moja. Kwenye kile kibali cha huyu mgeni ama mtalii wa uwindaji kuwinda huyo mamba mrefu, kilikuwa ni mahususi kwa ajili ya mamba mrefu ama kilikuwa ni cha kuwinda mamba alafu akajikuta amempata huyo mamba mrefu?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kibali kile ni cha kuwinda tu mamba, Ndiyo mgogoro ulipoanzia.
Ni cha kuwinda tu mamba. Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, Kwanza nipende kukubaliana na Mheshimiwa Mpina kwamba mwezi Disemba mwaka 2023 sisi tulitoa video fupi, tuliona video fupi ambayo ilisambazwa na mwindaji. Na baada ya kuiona video hiyo tuliweza pia kutoa tamko baada ya kuona kumekuwa na taharuki kwa wananchi wetu. Tulitoa tamko tarehe 2 Januari mwaka 2024 kuhusiana na uwindaji huo, na endapo uwindaji huo ulizingatia sheria husika, na nipende kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba uwindaji wa mamba huyo ambaye anadai ni mkubwa zaidi duniani ulizingatia sheria zilizopo, lakini ulizingatia matakwa na vigezo vyote vya mkataba wetu wa kimataifa wa wanyamapori na mimea iliyo hatarini kutoweka wa CITES. Lakini nipende tu pia kutoa taarifa kwamba mara nyingi tabia au sifa za wawindaji wengi mara nyingi hupenda kujisifia mara wanapomaliza uwindaji wao, kuonyesha kwamba wamevunja rekodi zao wenyewe. Lakini vile vile, Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa taarifa na takwimu za Safari Club International, mamba mkubwa ambaye amewahi kuweza kuwindwa duniani alikuwa na urefu sio huo anaotaja Mheshimiwa Mpina, alikuwa na urefu wa futi 18.7 ukimlinganisha na mamba huyu ambaye Mheshimiwa Mpina anamtaja aliyekuwa na urefu wa futi 16.2. Hivyo ni wazi kwamba wapo mamba wakubwa zaidi waliovuna zaidi ya huyo ambaye anamtaja Mheshimiwa Mpina. Nipende kumhakikishia Mheshimiwa Mpina na wengine, kama serikali tutaendelea kutangaza utalii wa uwindaji katika nchi yetu, lakini vile vile kwa kutambua kwamba tunazo nyara nzuri, tutaendelea kufanya uwekezaji katika maeneo yetu mapori ya akiba na maeneo ya uwindaji. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mpina, naona umesimama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba waheshimiwa wabunge waniunge mkono ili tuijadili hii hoja mahususi. Kwanza, Mheshimiwa Waziri hapa anazungumzia yule mamba aliyowindwa mwenye sentimita 561 kule Ethiopia. Ni mwaka 2005. Kwa hiyo alipowindwa huyo wa kwetu ndio akafikiwa kuwa namba 1 duniani. Lakini la pili, huyu mwindaji Joshi huyu aliwahi kukamatwa kule Marekani kwa uwindaji haramu, kwa hiyo hana usafi wowote ule. Na la tatu, Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa, ngoja ngoja. Sasa hapo unataka kupeleka mjadala kwingine kabisa. Ukituweka hapa kwenye kujadili usafi wa mtu tena itakuwa mtihani. Mheshimiwa, nakupa sekunde 30, malizia hoja yako.
Waheshimiwa wabunge, kutokana na swala hili lilivyokaa, ambayo inaonekana kabisa kwamba kuna mambo ambayo sio ya kawaida, yawezekana kabisa baadhi ya watendaji wetu wa serikali walikula njama na hao wawindaji haramu, na hao wawindaji walikula njama na hao wawindaji na kusababisha hiki chanzo hiki ambayo kingekuwa kivutio kikubwa cha utalii hapa nchini kwetu kikawindwa kiholela na kuchukuliwa na kwenda kwa
Mheshimiwa Mpina, wewe si unatoka kwenye maeneo ya uwindaji? Yule mwindaji angeweza kujua kwamba huyu ni mrefu kabla hajamuwinda. Alikuwa na uwezo huo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana nasema hapa kwamba huyu mwindaji amepelekwa mahususi na wataalamu wetu mpaka kwenda kumuwinda yule mamba. Na ndio maana nikasema kwamba yuko Mheshimiwa Mwenyekiti na Waheshimiwa wabunge, naomba ikiwezekana bunge lote zima mniunge mkono tujadili hii hoja mahususi.
Haya, toa hoja yako Mheshimiwa Mpina. Toa hoja yako. Haya, umeungwa mkono na watu hawajafika 10.
Tumezidi, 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 tumezidi Mheshimiwa.
Hamjafika 10.
Tumezidi.
Mmeanza kuongezeka baada. Mmeanza kuongezeka baada.
Tumezidi.
Kwa sababu nilipogeuka huku mlikuwa mmesimama watatu. Ndio, mlisimama hapa watatu, yule wanne, alafu 5, 6, 7. Ndio utaratibu. Sasa kama mlikuwa mnasikilizia, mimi nawasaidiaje kwa mfano? Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeendelea kushuhudia wanyama wakali wakifanya madhira mbalimbali kwa binadamu, kwa mifugo na kwa mazao. Lakini kifuta jasho ambacho kinatolewa kimekuwa ni kidogo sana.
Pamoja kwamba wizara imefanya marekebisho. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimejaribu kufanya tafiti. Kwa kabla ilikuwa inalipa binadamu akiuawa analipa milioni 1. Sasa hivi wanapeleka kwamba kuanzia Julai itakuwa milioni 2. Akipata ulemavu wa kudumu sasa hivi analipwa, atakuwa analipwa 500,000. Akipata ulemavu temporary analipwa 300,000. Ng'ombe akiuawa eti wanalipa 75,000. Wakati ng'ombe akiingia hifadhini wanatoza faini zaidi ya 100,000, 150,000 mpaka 250,000. Haina hata uhalisia mpaka milioni, mheshimiwa. Sasa ng'ombe unakuta mfugaji ana ng'ombe wake labda wa thamani ya milioni 1 unamlipa 75,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikajaribu kuangalia nchi ya Namibia ambayo ina tembo wengi. Pale tembo kwa mfano akisababisha kifo wanalipa dola 15,000, takriban milioni 40 inafika. Akipata permanent disability analipa dola 5,000, kama milioni 13 hivi. Akipata temporary disability analipa dola 3,000. Lakini Mheshimiwa Spika, hapa kwetu kajaribu kuangalia pia sheria za kuweza kuwalinda hawa wanyama, tembo akiuawa ni milioni 30. Sasa hii inakuwa inaleta sintofahamu baina ya binadamu wa Tanzania na ndio maana hata wabunge wamechangia wengi hapa, wanaona kama vile tunathamini wanyama zaidi kuliko binadamu. Nikajaribu hata kupitia sheria zetu za bima, mtu akiwa amefariki wanalipa sio chini ya milioni 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama sijazika natoa shilingi, nataka commitment ya serikali ya kuleta mabadiliko ya sheria ya wanyamapori 2009 ambayo ita incorporate sasa fine specifically, baada ya kufanya tafiti incorporate fine na mapungufu mengine yote ambayo yanaonekana sasa hivi kwa kufanya tafiti kwa nchi wanachama, ili Watanzania waweze kulipwa fidia stahiki na sio compensation.
Haya. Asante sana. Haya, asante. Asante. Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, nimesikia hoja ya Mheshimiwa Esther Matiko kama ambavyo nilitangulia kusema katika maelezo yangu wakati najibu hoja za waheshimiwa wabunge. Niliafiki kwamba ni kweli kiwango hichi hakitoshi, lakini nikasema kwa uwezo wa sasa wa serikali wa kulipa, Mheshimiwa Spika, ni huu. Lakini pia tunaangalia taratibu nyingine, kama tuende kwenye mfumo wa bima, je, unafanyaje kazi na kadhalika na kadhalika. Kwa sasa tuombe waheshimiwa wabunge waridhie twende na viwango hivi ambavyo tumevitangaza tarehe 31 mwezi wa 5, wakati tukiendelea na tafiti kuweza kuona ni mfumo gani bora ambao walau utaweza kutoa kiwango ambacho kitakuwa kimeboreshwa zaidi na kinaweza kuwa kimeendana na hali halisi. Lakini kwa sasa nimwombe Mheshimiwa mbunge na wengine, hoja hii tuende nayo kwa mujibu wa kanuni hizi ambazo tumezitoa sasa tulizoziboresha tarehe 31 mwezi wa 5. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Matiko, naona umesimama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hii hoja au haya malalamiko yamekuwa ni ya muda mrefu sana na tumekuwa tukilalamika humu sana. Sikupata tu muda ningeweza kupitia. Mathalan, tunajua Tanzania wengi wanakaa kwenye hifadhi pembezoni, lakini katika kanuni ya waziri anasema Mtanzania anayeishi ndani ya nusu kilomita hatafidiwa kwa chochote pale ambapo wanyama hao wakienda kufanya madhara. Wakati na Watanzania wanaishi pembezoni kabisa na wanafanya hichi kilimo, wanaishi pale, wanafuga, wanafanya na shughuli zingine zozote.
Haya, malizia hoja yako.
Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sijalizika, naomba kutoa hoja ili wabunge niunge hoja tu discuss kwa kina, serikali ichukue ione kwamba ni hoja ambayo inatakiwa kufanyiwa kazi kwa makini zaidi kuliko hizi rate ambazo wanatoa sasa hivi.
Mheshimiwa, mbona umesimama kabla hajasema? Haya, waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Haya. Sasa wabaki wamesimama wale wa kuomba kuchangia. Watachangia wabunge wachache, kwa hivyo wale mliohama viti vyenu nashindwa kujua vizuri, naona hii miwani inahitaji msaada. Haya.
Mheshimiwa Mpina, wewe si umetoka kuongea sasa hivi? Wewe umetoka kuongea sasa hivi. Ngoja wapate nafasi wengine. Sorry. Haya, dakika ni moja waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Francis atafuatiwa na Mheshimiwa Kandege. Mheshimiwa Tekla Ungele ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, jambo hili,
Samahani, Mheshimiwa Francis Isaac Mtiga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili ni la muhimu sana. Sheria hii ya kuwapa watu kifuta jasho na kifuta machozi imekuwa ni ya ukandamizaji kwa muda mrefu. Tungeomba Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ije kwa dharura, tujadili katika bunge hili ili wananchi wa Tanzania wapate haki zao. Hivi tunavyoongea sasa hivi wako wananchi ambao wamepoteza maisha na wengine mali zao zimepotea, hawajui hata lini watapata hizo haki. Mimi nao mfano hai kwenye kata yangu ya Mwangeza, wananchi wamepoteza maisha na mazao yamepotea, mpaka leo hawajui watalipwa nini.
Haya, kengele imeshagonga.
Asante Mheshimiwa, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Kandege.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimelazimika kusimama kuunga hoja kati ya watu ambao wamepata madhira makubwa sana kwa mpiga kura wa kwangu ambaye alikuwa yuko shambani kwake kwenye shamba la ulezi akafuatwa na tembo akakanyagwa kanyagwa, ni katika wilaya ya Kalambo, na nilitoa taarifa kwa Mheshimiwa Waziri, naibu waziri. Response iliyokuwepo wameenda wao kama wao, lakini hakuna chochote ambacho kingewatia matumaini wananchi wa Kalambo kwamba hili limetokea. Wana kazi ya kuhakikisha kwamba tunalinda wanyama hawa, lakini na sisi isiyo kwamba ni threat na tusipate chochote kutoka serikalini. Ni wakati mwafaka kama ambavyo ametangulia kusema mwenzangu, tuna kila sababu tupate ije hoja, ije sheria kwa udharura wake, kwa kuthamini watu wetu ili tuweze kupata fidia stahiki.
Haya, asante sana Mheshimiwa Tekla Ungele, atafuatana na Mheshimiwa Justin Nyamoga. Mheshimiwa Kuchauka ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Katika changamoto kubwa inayotuathiri mkoa wa Lindi ni swala la vifo na ulemavu wa kudumu utokanao na wanyama tembo. Mheshimiwa Mwenyekiti, uhai wa mwanadamu ukishatoka haurudi. Hata hiyo fidia tunayoomba, hata hiyo kifuta machozi tunachoomba, sio kwamba kifanye jambo fulani. Hakuna kitakacholingana na uhai wa mwanadamu. Kwa hiyo mimi naomba tafadhali, naomba swala hili sheria iletwe hapa ili kuwepo na ongezeko wa kiasi hiki kitakacholipwa kwa familia hii inayobaki. Asante Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Justin Nyamoga. Mheshimiwa Kuchauka ajiandae. Mheshimiwa Bulaya ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, uhifadhi lazima uwe na gharama, na gharama mojawapo ni lazima iwe kuwalipa fidia watu wanaopata madhara kutokana na madhara yanayotokana na athari zinazotokana na wanyama hao. Na wakati wa kuleta sheria hiyo izingatie aina zote za wanyama wanaoleta athari, si tembo peke yake. Mfano tu ni kwamba kuna ngedere pia, nao huleta madhara makubwa na unafilisi wananchi. Na ngedere wa siku hizi wengine wamekuwa kama watu wanavuna kabisa, yani kiasi kwamba hata wanakusanya wanaondoka nayo. Kwa kama tukiacha hivi mwananchi anakosa kabisa mazao, na hii ipo hata kwenye jimbo langu pale Kilolo. Kwa hiyo mimi naunga mkono kwamba sheria iletwe haraka ili wananchi waweze kupata fidia kutokana na zile athari wanazozipata ambazo zinasababishwa na hawa wanyama wakali. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Zuberi Kuchauka. Mheshimiwa Bulaya ajiandae. Mheshimiwa Timotheo Mnzava.
Mheshimiwa, na mimi naunga mkono hoja hiyo, sheria iletwe haraka, ifanyiwe mapitio, kwa sababu kwanza unazungumzia umbali kutoka shambani na ulipo, bado umbali ule nao unasababisha, lakini ni aina ya mazao. Inawezekanaje mimi nimeliwa na mpunga wangu nilipwe sawa sawa na mtu alipwa korosho? Korosho unajua ni korosho, ni jambo zao kubwa, au mwingine mwembe au mnazi. Kwa hiyo sheria ije tuone, hatuchambua hata mazao, aina ya mazao, kwamba haiwezekani aliyeliwa na mpunga alipwe sawa na alipwa korosho, na umbali vile vile kwamba kilomita kila unapokaribia hifadhi ndivyo unavyokosa fedha. Wakati huo kuna maeneo yetu ambayo yalikuwa WMA yamechukuliwa na hifadhi. Kwa hiyo utakuta Tayari hifadhi inakaribia watu. Sasa sisi inatukaribia afu inatunyima mafao. Mimi naomba sheria iletwe haraka sana.
Asante sana. Mheshimiwa Esther Amos Bulaya, Mheshimiwa Timotheo Mnzava ajiandae, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba atafuata.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo watu hawezi kutuelewa. Yaani mwananchi akiua tembo milioni 30, milioni 2 kusomesha na mtoto. Tunaongeza pesa mtu ambaye tunasema baba kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanachukia hifadhi zao, naone serikali hii inajali sana wanyama kuliko wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wakati muafaka wa kuwatendea haki wa Tanzania, wa kuleta sheria ya kuhakikisha wananchi wa nchi hii wanalindwa kama ambavyo wanalindwa wanyama wa taifa hili.
Haya, asante sana. Asante sana Mheshimiwa Timotheo Mnzava, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, Mheshimiwa Dr. Jafo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu wa kulipa kifuta jasho na kifuta machozi ulikuwa na changamoto mbili. Moja ni viwango, lakini mbili ni ucheleweshwaji wa kifuta machozi chenyewe. Na sababu kubwa ya ucheleweshaji wake, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mchakato huu. Kumekuwa na mlolongo mrefu sana kuanzia uhakiki mpaka mtu kuja kulipwa. Kwa mimi ningeshauri tu nimwombe Mheshimiwa Matiko amrudishie Mheshimiwa Waziri shilingi, lakini Mheshimiwa Waziri afanye commitment, kwa sababu hizi ni kanuni ambazo kuzibadilisha ni rahisi kwake. Baada ya muda Mheshimiwa Waziri akazipitie upya ili angalie hivi viwango, akituangalie na namna ya kuboresha huu mchakato ili usichukue muda mrefu wananchi wetu walipwe. Lakini mwisho wa siku pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu changamoto hii ni kubwa, ni vyema serikali ikaiona kwa ukubwa huu, tuongeze nguvu kwenye kuzuia wanyama hawa wasiende kwenye mazao na maeneo ya wananchi. Tusibaki tu na kuangania kifuta machozi peke yake, tuweke nguvu kubwa kwenye kuzuia wanyama hawa wasiende kwenye maeneo ya wananchi. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Mheshimiwa Jafo, alafu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwanza niungane na waheshimiwa wabunge wote kwenye hoja hii na umuhimu wake. Lakini la pili niungane na mwongeaji aliyepita tu na aliyetangulia kwamba hakuna fidia kimsingi ambayo italingana kiwango na maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu hayalinganishwi na fedha yoyote. Kwa kubwa zaidi tumetengeneza kama ambavyo Mheshimiwa Waziri amesema hiyo ni token, lakini tumepokea hoja hizi sisi kama serikali tutaendelea kujadiliana na hasa hasa tukiweka umahususi kwenye namna ya kuzuia masuala haya, huku tukitoa na elimu pia kwa wananchi wenyewe. Mheshimiwa Spika, haya mambo hayahusishi serikali tu, yanahusisha pia na sensitivity ya wananchi wenyewe. Mheshimiwa Spika, wiki hii siku mbili zilizopita tembo alikatiza pale kijijini kwangu na akatokea mwanakijiji akamsogelea tembo apige selfie hivi, na kwa kweli tumepoteza maisha kizembe namna hiyo, akakanyagwa kanyagwa na tembo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tutatengeneza kanuni, tuongeze nguvu kwenye kuzuia kwenye wale ambao wanakuwa kazini, lakini pia Mheshimiwa Spika, hili jambo ni lazima kuendelea kuweka sensitivity.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika,
Taarifa.
Mheshimiwa, nani anayesema taarifa?
Hapa. Niko hapa.
Mheshimiwa, samahani, muda wake umekwisha. Mheshimiwa Dr. Suleiman Jafo, Mheshimiwa Waziri jiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza hoja aliongea dadangu Esther Bulaya, Esther Matiko ni hoja ya msingi, lakini nakumbuka wale wanaokumbuka mpaka kina Esther Bulaya nakumbuka hoja hii toka mwaka 2011 ilikuwa ikijadiliwa, na nakumbuka kanuni za awali zilikuwa kanuni za mwaka 2011, lakini sasa hivi baada ya muda mrefu sana tumeona serikali imerespondi kuja na kanuni mpya za mwaka 2024. Hii inaonekana kwamba serikali iko tayari katika eneo hilo. Kwa hiyo mimi namuomba dadangu Esther Matiko kwamba aone nia njema hii ya serikali. Serikali imeshaanza kufanya jambo hili, lakini hata hivyo serikali itafanya tafiti za kutosha. Lengo kubwa kuona kwamba jinsi gani kama hili tatizo liweze kutatuliwa vizuri zaidi kitafiti zaidi, hata kama sheria au kanuni kubadilishwa, basi tufike katika wakati ambao wananchi wataweza kuona kwamba serikali imetimiza kweli haja yao. Lakini nimuombe Esther Matiko kwamba arudishe shilingi ya Mheshimiwa Waziri kwa ajili tuende mbele kwa ajili kufanya tafiti kulishughulikia swala hili. Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru na niwashukuru wabunge mbalimbali walioweza kuchangia hoja hii.
Kama ambavyo nimeeleza, lakini pia kama ambavyo hata Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kamati ameeleza, tumeanza kwanza kwa maboresho ya jedwali lile la 4 kwa kuangalia viwango hivi kwa kuanzia kutokana na hali ya uwezo wa sasa. Lakini la pili, waheshimiwa wabunge watakuwa wameona azma ya serikali na wizara. Huko nyuma ilikuwa chini ya eka moja mtu alikuwa hawezi kulipwa, tumeweza kulizingatia. Lakini vile vile kama mtakumbuka, tumeshaanza pia majadiliano na shirika letu la bima kuweza kuexplore na bima zingine tunaendelea kuangalia. Lakini mtakumbuka hata Mheshimiwa Kaboyoka alieleza, nadhani ilikuwa ni wiki hii hii, kupitia kamati ya PAC, mamlaka yetu ya udhibiti wa bima TIRA pia ilienda kwenye kamati na waliweza pia kujadiliana swala hili. Kwa hiyo nipende tu kusema Mheshimiwa Spika, swala hili ni swala ambalo linahitaji tafakuri ya kina. Tuendelee kuwaomba waheshimiwa wabunge watupe nafasi wakati tunalitafiti. Kenya wanaendelea kulitafakari kupitia bima ndogo ya micro insurance. Nepal na wenyewe pia wameanza kupitia bima ndogo, lakini vile vile wenzetu wa Namibia nao pia wameanza kulitafakari kupitia kamati yao ya maliasili ya bunge lao la Namibia, na walikuja wanaendelea pia kuangalia uzoefu wa kwetu tunafanyaje, lakini na wao kama wakiamua kwenda kwenye bima inakuwaje. Naamini tupewe nafasi tuendelee kujifunza. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, je, bima hiyo anailipa nani? Je, anailipa serikali kwa idadi ya matukio mangapi na kadhalika na kadhalika. Na kama ikitokea anailipa mwananchi ambaye ana mazao yake, taratibu ziweje? Ndio masuala ambayo tunaenda kuangalia huko kupitia mamlaka zetu za bima. Sisemi kwamba walipe wananchi, lakini napenda kusema kwamba taratibu za kibima zina taratibu zake. Kwa hiyo tutakapoenda kufanya majadiliano, kama linawezekanika, tutasikia mamlaka na taasisi za bima zitasemaje. Kama linawezekanika, je, nini kifanyike ili kuwezesha swala hili? Lakini kwa upande wa mchakato mrefu, nilieleza pia katika majibu yangu Mheshimiwa Spika, tunaliangalia, lakini pia tunaanza majaribio katika halmashauri zile za wilaya 10, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba mchakato huu unakuwa mfupi ipasavyo, kumuondolea mwananchi kadhia, na haswa huyu ambaye amepata madhira katika mazao yake, lakini pia athari zingine mbalimbali. Kwa hiyo niendelee kuhakikishia waheshimiwa wabunge, kama ambavyo tumekuwa na nia njema ya kubadili kanuni hizi mwezi huu wa 5, nia njema bado iko pale pale. Tutaendelea kufanya mapitio ya kina na kushirikisha wadau mbalimbali na wabunge wenyewe pia wakiwemo, ili kuweza kuona ni kwa namna gani tuweze kuboresha kanuni hizi, likiwemo na swala la nini kilipwe, kiwango kiboreshwe kwa namna gani na kadhalika. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha na niombe waheshimiwa wabunge watukubalie kwa hali ilivyo sasa, wanirudishie shilingi yangu. Mheshimiwa Matiko, tupe nafasi tuendelee kulifanyia kazi. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Umenichanganya kidogo hapo kwenye bima wa kulipa ni nani? Kwani sasa hivi fidia analipa nani?
Mheshimiwa Spika, fidia inalipwa na serikali.
Oh, asante.
Nimelisemea hivyo kwa sababu ukiangalia nchi zingine za wenzetu ambao wameanza mchakato huu wa kutumia mfumo wa bima, wako ambao yeye mwenyewe mwananchi anajilipia bima ili kitokea matukio ya aina hiyo basi bima inalipa. Kwa sijasema kwamba serikali inaenda kwenye mfumo huo, bali nimesema ziko hizo scenarios. Ndio maana nikasema tunavokaa na mashauriano na wenzetu ili kupata uzoefu, ili iweze kujulikana tutaenda kwenye mfumo wa aina gani na kwa utaratibu wa aina gani. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Esther Matiko, hitimisha hoja yako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bado nasisitiza sheria iletwe, mabadiliko ya sheria yaletwe ambayo atatamka bayana fidia na sio kifuta jasho. Fidia ambazo tutazijadili hapa tuziweke za viwango vikubwa. Kwa mfano nimetoa mfano wa Namibia, Mheshimiwa Mwenyekiti. Namibia inalipa hiyo milioni karibia milioni 40, imepelekea sasa serikali iweze kuzuia tembo hata wasije kwa wananchi, na wale wana tembo wengi sana. Wamejenga electric fence over 60% ya hifadhi yao. Kwa wakilipa kiwango kikubwa watajizuia. Equally kama vile mtu anaogopa kuua mnyama, maana gharama iko kubwa. Sasa hivi milioni 2, milioni ngapi wanaacha tu, tembo wanakuja tu. Lakini wasi ikienda juu, serikali itakuwa committed, itahakikisha wanyama hawaji kuwaua wa Tanzania huko. Kwa mimi nakurudishia shilingi yako, ila hakikisha unaleta mabadiliko ya sheria ili jadiliwe, tuweze kuwalinda Watanzania na tuweze kuhakikisha wanyama wanabaki kule. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa wabunge, hili jambo kwa sasa liko kwenye kanuni na sisi tunayo kamati yetu ya kanuni ya kamati yetu ya sheria ndogo. Kwa kuwa Mheshimiwa Waziri ameshatoa yale maelezo ya awali, kama kutakuwa na umuhimu kweli wa kuleta sheria, basi kamati yetu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii iangalie Ni vifungu gani ambavyo pengine vitamwezesha zaidi Mheshimiwa Waziri kuweza kutengeneza hizo kanuni. Lakini tukisema kwamba vile viwango tuje tuviweke hapa ndani na mchakato ule wa mabadiliko ya sheria, nadhani sote tunaufahamu. Kwa hivyo nadhani kwa upande wa vifungu vya sheria vinavyohitaji mabadiliko kamati yetu ivitazame. Lakini tumwache Mheshimiwa Waziri kwa sababu zile ni kanuni, akabadilishe kanuni kulingana na yale mawazo ambao waheshimiwa bunge mmeyasema na kwa huo utafiti ambao wao wanaenda kuufanya. Lakini kwa uhitaji wa sheria kamati yetu itazame ni vifungu gani vitahitajika, lakini viwango bado tuendelee huku kwenye kanuni kwa sababu tunao uwezo wa kuziita hizo kanuni kama tunaona zina changamoto, tukaiambia kamati yetu ya sheria ndogo itazame. Hilo lilikuwa linahusu viwango. Mheshimiwa Waziri, hii ya ucheleweshaji hii sasa, kwa sababu ndo tuko kwenye bajeti hapa, kwa kweli haipendezi mtu afariki alafu watu waanze kukimbizana na kufuatilia, na inajulikana kabisa, kwa sababu watu wa mali asili wako pia kila mahali. Taarifa ikisha kuja watu walipwe kama rambirambi inavyolipwa. Ukikaa rambirambi miezi sasa inakuwa tena haina maana. Kwa hiyo kwenye hili la kuchelewesha, pengine na wenyewe unapoenda kubadili kanuni, jiwekeeni na nyie wenyewe muda wa kulipa mle ndani, ili wananchi wasiwe wanasubiri kwa muda mrefu kwa kisingizio cha kufanya tathmini wakati inajulikana mtu ameumia, ameenda hospitali kakatika, mtu ameumia au amefariki, wameshazika. Sasa hapo tena inakuwa kidogo inaleta changamoto. Waheshimiwa wabunge, sasa kwa mujibu wa kanuni zetu, kama nilivyosema, majina bado yako mengi hapa mbele, lakini kanuni zetu zinataka nikishaongeza ile nusu saa, ikibaki dakika 10 tunaingia kwenye mafungu. Kwa hivyo sasa wale ambao hawakupata nafasi, nadhani baadhi ya hoja zenu mtakuwa mmesha zisikia wabunge wakisema kwenye hoja zingine. Sasa namsikia mtu anasema bado. Ni kwa sababu hoja moja inachukua muda kidogo, kwa hivyo hatutaweza kuzifikia hizo dakika zetu. Na kwa kweli zimebaki dakika 10 na ngapi hivi ndo za kusoma mafungu zenyewe. Katibu, tusome mafungu.
Fungu 69, Wizara ya Maliasili na Utalii, jumla ya fedha inayoombwa shilingi bilioni 250 milioni 884 na elfu 83.
Mheshimiwa Waziri, kabla sijalihoji Bunge, haya mafungu tutakayosoma kwenye hizi fedha
Maendeleo,
za maendeleo na hizi za kawaida, ile bilioni 19 imo. Waheshimiwa Bunge, fungu linafikiwa? Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahamia kitabu cha 4, matumizi ya maendeleo. Jumla ya fedha inayoombwa shilingi bilioni 97 milioni 241 336 elfu.
Fungu linafikiwa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa taarifa kuwa kamati ya matumizi imemaliza kazi yake.
Bunge linarejea. Mheshimiwa Bunge, tuketi.
Hoja taarifa.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa taarifa kwamba bunge lako lilikaa kama kamati ya matumizi na limekamilisha kazi yake. Naomba taarifa ya kamati ya matumizi ikubaliwe na bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Na sasa nitawahoji waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa wizara yake kwa mwaka wa fedha 2024-2025 waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Walioafiki wameshinda. Waheshimiwa wabunge, baada ya kuwahoji na wabunge walio wengi kusema ndio, na tumia fursa hii kutangaza rasmi kwamba makadirio ya mapato na matumizi kwa Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mwaka wa fedha 2024-2025 yamepitishwa rasmi na Bunge. Na kwa kupitishwa rasmi na Bunge huko, nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu wizara hii kuzipokea mbalimbali ambazo chini na hizo na kwa wataleta majibu, lakini wameeleza kwamba yale yote ambayo waheshimiwa bunge mmeyachangia wameyachukua kwa uzito na watayafanyia kazi. Kwa hiyo tunawashukuru sana waheshimiwa bunge. Baada ya hayo kuna mambo mawili. La kwanza ni lile ambalo alichangia Mheshimiwa Charles Kajege leo asubuhi kuhusu madai ya aliyekuwa judge ama jaji mstaafu Mweisumo ambaye mwaka 1998 alituhumiwa na mambo fulani hivi, lakini 2017 akaonekana kwamba hakuwa na hatia na 2018 akafungua kesi ya madai dhidi ya serikali na hukumu kabla hukumu haijatoka, serikali na mheshimiwa jaji mstaafu wakakubaliana kuhusu malipo na kiasi, na ile hati ya makubaliano ikaenda kusajiliwa mahakamani. Sasa jaji amekuwa akifuatilia tangu mwaka huo mpaka sasa, serikali haijamlipa. Sasa waheshimiwa wabunge, kwa utaratibu wetu wa kawaida, si kawaida ya bunge na wala si utaratibu kwa bunge, ukiacha serikali ambayo tumepewa kazi ya kuishauri lakini pia kuisimamia, si kazi ya bunge kujadili kwa kweli majukumu ya mihimili mingine ukiacha serikali, kwa sababu tumepewa kazi hiyo kikatiba. Na kwa sababu jambo hili limeshatoka upande wa mahakama, liko upande wa serikali. Na upande wa serikali, nyaraka zilizoko hapa mbele baada ya kuniletea mheshimiwa mbunge zinaashiria kumekuwa na mawasiliano kati ya taasisi hizi za serikali, wakili mkuu wa serikali, Wizara ya Fedha, Wizara ya Maliasili na Utalii, na baadaye pia za mahakama zipo, na baadaye alipoona malipo yake yamechelewa akarudi tena kwa wakili mkuu wa serikali, na wakili mkuu wa serikali kwenye barua yake ya mwisho aliyomwandikia mheshimiwa jaji, yako maneno yanasema hivi: kwa kifupi, swala lako linakwamishwa na Wizara ya Maliasili na Utalii na sio ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Waheshimiwa wabunge, ni kazi yetu kuisimamia serikali na kuishauri serikali. Jambo hili limechukua muda mrefu, kama ambavyo waheshimiwa wabunge huwa wanaleta hoja za wananchi wengine ambao wamecheleweshewa pengine madai yao sehemu mbalimbali, huwa wanayaleta kwenu, na hili limeletwa kwa sura hii. Serikali lichukueni jambo hili, mlipeni pesa zake maadamu mlikubaliana naye. Sasa tukisema hivi haimaanishi litaenda endlessly.
Maana sasa inaweza ikaja tena mwakani akasimama mheshimiwa mbunge akasema lile jambo bado. Sasa naamini wakati huo nyinyi pia jipangeni kwa sura ambayo bunge halitaonekana linarejea hili jambo tena kulisikia kutoka kwa mheshimiwa mbunge. Nafikiri kufikia hapo tutakuwa tumeshaelewana. Waheshimiwa wabunge, jambo lingine ni hili ambalo Mheshimiwa Ole Sendeka alikuwa akichangia hapa na nimewapa tulikuwa tukielezana bado hapa, sasa nikawa sijafanya maamuzi bado, na hata sasa inaniwia ngumu kidogo, japokuwa kwa taarifa hizi alizozileta Mheshimiwa Ole Sendeka hapa inaniwia vigumu sana kufikiri kwamba serikali haijaunda timu hii. Pamoja na hayo, kwa sababu taarifa hii serikali haijapelekewa rasmi. Sasa hayo ni mimi nasema serikali haijapelekewa rasmi kwa sababu kwa barua zilizoko alizoleta Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Ole Sendeka zinaashiria kulikuwa na mawasiliano kati ya hizi ofisi za serikali. Sasa serikali yenyewe iende ikajiridhishe na hayo, kwa sababu sina sababu ya kusema barua hizi ni za kughushi, kwa sababu nilimtuma naibu waziri pale nje na hajawapata hao wahusika wote. Sijui kwa nini hajawapata wote, lakini inaniwia ngumu kidogo kusema barua hizi kama ni za kugushi ama si za kugushi. Sasa kwa sababu sina uwezo huo wa kusema kama ni za kugushi ama si za kugushi, na maadamu kimeandaliwa kitu kama hiki, sitaki kufikiri kwamba kiliandaliwa kutoka hewani. Serikali kafanyieni kazi madai ya mheshimiwa mbunge na muone namna ambavyo hii taarifa sina hakika kama mnayo nakala. Kama hamna naweza kuwapa hii. Someni wale wajumbe waliokuwemo mle, kwa sababu na picha zao zipo, watazameni ili walete sasa hii taarifa serikalini. Nyinyi mchukue sasa, mchukue zile hatua ambazo huwa mnachukua kama serikali linapotokea jambo kama hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Ole Sendeka, kwa jambo hili tutaishia hapa kwa leo. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, jambo la mwisho ni lile ambalo nilisema wakati tuko kwenye kamati ya matumizi. Huwa kanuni zetu zinataka kamati ya bajeti ielekezwe wakati bunge likiwa limerejea. Kwa hivyo naielekeza kamati ya bajeti kulitazama jambo hili ambalo linaletwa kwenu na kamati ya ardhi, maliasili na utalii. Mtazame ule mgawanyo wa matumizi ya bilioni 19 kama hoja ya kamati ilivyokuwa, na upande wa serikali watapata nafasi ya kueleza kwa upande wao na maamuzi yatafanyika wakati huo.